Na mtazamaji wa Mwandike Digital, tuko hapa kupiga stori mbili tatu, na hii leo tunazungumza na mmoja wa wachambuzi bora kabisa hapa nchini Tanzania, Hans Rafael. Tunazungumza mawili matatu ya michezo na kubwa tunazungumzia hiki ambacho kinazungumzwa kwa sasa, kile ambacho Simba nakizungumza kwamba wao wamewasilisha barua kunako bodi ya ligi wakipata ufumbuzi au maelezo kwamba kwa nini mechi yao dhidi ya Young Africans ama uwanja kubadilika, na msemaji wa Young Africans ndio ambaye amehusika kwenye kuzungumza kabla ya bodi ya ligi ama wao kupata taarifa. Hili nazungumza na mchambuzi tufahamu. Bwana Hans, hili unaweza kulizungumziaje kwa upande wako?
Nimesikia kwamba Simba wameandika barua kwenda TFF wakihitaji maelekezo. I mean maelezo, sio wanalalamika. Wanahitaji maelezo kwa nini TFF na bodi ya ligi wameamua kupeleka mechi Zanzibar. Kiuhalisia ukitazama mwenyeji wa hii mechi ni Yanga, si ndio? Na Yanga baada ya kupata taarifa kutoka kwa mwenye uwanja, kwa maana ya wanaomiliki uwanja wa Mkapa, Yanga alikwenda bodi ya ligi kuwafahamisha kwamba uwanja hauwezi kutumika tarehe 1 kwa sababu utakuwa na matumizi mengine. Of course kuna tukio la kidini ambalo litakuwa linaendelea na limekuwa linatokea kwenye mfungo huu wa Ramadhani, understand? So Yanga baada ya kupata hiyo taarifa wakaijuza bodi ya ligi kwamba hatuwezi kwa sasa kucheza pale kwa sababu uwanja una matumizi mengine tarehe hiyo. Na kikanuni uwanja wa pili wa Yanga baada ya Mkapa Stadium ni KMC. Uwanja wa KMC hauna vigezo vya kuhost mechi kubwa kama hii ya dabi. Kwa hiyo bodi ya ligi wakawaambia Yanga kwamba pendekezeni uwanja mwingine ambao mngependelea kwenda kucheza kwa sababu nyie ndio wenyeji wa mechi. Kwa hiyo Yanga wakapendekeza uwanja wa New Amaan Complex. Ukitazama marekebisho ya kanuni ya msimu huu yanawalinda TFF na bodi ya ligi kupeleka mechi Zanzibar, you see. Lakini ukiangalia kanuni ya 9 kifungu cha pili pia ni kanuni ambayo inawalinda wao kuruhusu mechi iende Zanzibar. Lakini kwenye kanuni hiyo hiyo ya 9 kifungu cha 4 imebana kwamba marekebisho yoyote au mabadiliko yoyote yatakayotokea ya kimchezo, basi uwanja utakaotumika au mji utakaotumika inabidi uwe ndani ya Tanzania bara, si ndio? Sio visiwani. Kwa hiyo kanuni pia zinakinzana na zinachanganya kidogo. But nataka nizungumze hii yote inaletwa na nini? Ni tunazungumza ni lack of communication. Hakukuwa na mawasiliano mazuri, kwa sababu hili tukio la kidini huwa linatokea kila mwaka na linafanyika kila mwaka. So watu walijua kwamba hata mwaka huu lipo, na mfungo walikuwa na ukadiria kwamba utakuwa ni tarehe hii mwezi huu. Ni vitu ambavyo vinajulikana. Kwa walijua hilo tukio lipo. Kwa nini hawakuwasiliana na mmiliki wa uwanja kujua kama tarehe 1 kuna tukio la kidini, mpaka wao wakapeleka mechi ichezwe tarehe 1 na katika uwanja wa Taifa?
Kwa hiyo hapo Simba wana haki pia ya kutoa hayo maelezo.
Sahihi, kwa sababu kilichofanywa na bodi ya ligi hapo ni kwamba wamepeleka mechi Zanzibar, si ndio? Kanuni ya 9 kifungu cha 4 kinawataka mechi zote za ligi kuu kuchezwa bara, si ndio? Pamoja na kwamba wao wamefanya mabadiliko ya kanuni, lakini bado kuna kipengele ambacho kinamlinda Simba kwenye malalamiko yake, you see. Kwa hiyo ni issue ambayo inachanganyana, lakini kwa Simba kama wanalalamika kwa nini Ally Kamwe pia alikuwa wa kwanza kutoa taarifa, kwa sababu nimesikia kwenye hiyo barua pia wanazungumzia kwa nini Ally Kamwe alikuwa wa kwanza kutoa taarifa za dabi kuchezwa Zanzibar. Mi nadhani ni utoto, Simba wanadeka, umeona? Taarifa ikitolewa na Ally Kamwe inawaafect vipi wao kutokwenda kucheza? Huku kwenye kanuni nakubaliana na malalamiko yao, lakini malalamiko ya kusema kwa nini Ally Kamwe wao wa kwanza kutoa taarifa. Ally Kamwe ni ofisa habari wa Yanga, na ukimsikiliza msemaji wa bodi ya ligi Boimanda anasema kabla ya hiyo taarifa kutoka public, Simba na Yanga washapewa barua kwamba mechi itachezwa uwanja gani. Kwa hiyo Simba na Yanga walikuwa wanajua kabla ya Ally Kamwe kuzungumza ile siku. Ally Kamwe ametoa taarifa kama ofisa habari wa Yanga na kama mwenyeji wa mechi. Kwangu mimi naweza nikauliza kama Ally Kamwe alikuwa anazungumza vile kama sehemu ya promotion, kwa sababu ndo timu mwenyeji, kwamba bwana, mechi ya kimataifa imeisha, mechi kubwa inayofuata ni dhidi ya Simba, mechi hiyo itapigwa New Amaan. Ally Kamwe anawafahamisha mashabiki ambao wako nje, wako Afrika Kusini, wako Ulaya, wako Singida, wako Tabora, kama wana nauli wajiandae, sio tena kuja Mkapa bali kupanda boti kwenda visiwani. Kweli kama amezungumza, kwa sababu ni ofisa habari na ofisa habari ni Yanga, you understand? Na Yanga ndo timu mwenyeji. Kwa hiyo sio ni mantiki ya Simba kulalamika kwamba kwa nini Ally Kamwe awe wa kwanza. I make sense.
Kwa hiyo hoja ya Simba kulalamika kuhusiana na Ally Kamwe haina mashiko.
I make sense kwangu. I make sense hata kidogo. Kwanza hamna kanuni inayomzuia Ally Kamwe kutotoa taarifa kwa sababu ni ofisa habari wa Yanga.
Lakini kwenye mabadiliko ya uwanja wana hoja.
Wana hoja ya. Kwenye mabadiliko ya uwanja Simba wana hoja, lakini kwa Ally Kamwe hamna hoja.
Sasa kama atagomea kwenda Zanzibar?
Ni wao tu bodi ya ligi watakuwa wanajichanganya, na mi kama mdau wa soka sitamani tena hatuchezi part 2 itokee. Sitamani kwa sababu bodi ya ligi wanatakiwa kujua kabla ya kupanga uwanja, wasilianeni na mmiliki wa uwanja na klabu mwenyeji ili muone kama huo uwanja tarehe hiyo utakuwa available. Sasa tukio mnalijua kila mwaka lipo na linafanyika uwanja Taifa, afu tarehe hiyo mnaipeleka.
Lakini kwenye kanuni ya bodi ya ligi kuna sehemu inapa mandate ya wao kuchagua uwanja kwa siku ambazo kama kuna dharura kuchagua uwanja ambao inafaa kutumika.
Ni kweli kanuni nimeitaja 9 kifungu cha 2, lakini ukiangalia 9 kifungu cha 4 pia inawabana, kwa sababu pale imeelezea kwamba kama kutatokea mabadiliko basi mechi ipelekwe kwenye mji na uwanja ambao uko Tanzania bara. Sasa Zanzibar ni Tanzania bara.
Kama hakuna uwanja unaokidhi kwa ajili ya mechi ya dabi.
Kivipi?
Mfano mechi ya Simba na Yanga ni kubwa, yani kwamba huenda hakuna uwanja rafiki kwa ajili ya mechi hiyo.
Sasa ndo tunarudi pale, yani kwamba kwa nini waiweke hivyo na wakati wanajua hamna viwanja vingine vinavyokidhi hiyo dabi?
Kwa hiyo hapa inahitajika busara.
Kwani uwanja wa CCM Kirumba haupo?
Upo.
Haujai kupigwa dabi?
Ushapigwa.
Sasa
kwa mantiki hii busara inahitajika kwa uongozi.
Ni sahihi, ni busara, lakini kingine ni kuwa makini kwenye hizi kanuni. Yaani wanapofanya marekebisho wagundue kwamba wamefanya marekebisho sehemu zote, wameclear kila kitu, yani inawalinda wao. Lakini wakirekebisha huku afu sehemu nyingine wakaiacha, na ndio sehemu ambayo Simba ameichungulia kwamba hapa tunaweza kuibana bodi ya ligi, wakaandika ile barua. Kwa hiyo wawe makini, kama wanatunga sheria, sheria ziendane. Kama wanafanya marekebisho basi warekebishe kote kote.
Kwa watu wasiwacheke Simba kwa sababu wameona kwamba kuna fursa kwa upande wao.
Yes, kwenye hilo kuna wako na haki, lakini kwenye issue ya Ally Kamwe hai make sense. Sioni taarifa kutolewa na Ally Kamwe kama ina madhara ya kuwafanya wao kutocheza.
Yeye ni mtu wa kwanza kupata taarifa ama kutoa taarifa kabla bodi ya ligi.
So ni timu, kwa sababu Yanga ni ndo timu mwenyeji na msemaji wa Yanga ni Ally Kamwe, na akisema Ally Kamwe Yanga imesema, na yeye ndo timu mwenyeji, anafanya promotion.
Huoni kana kwamba hii ikawa athari kwa Young Africans kwa sababu huenda mashabiki wakafahamu kwamba huenda akatokea kama ya nyuma?
I don't think so. Mimi nachojua ni kwamba Simba na bodi ya ligi wakae chini wamalize, walitafakari hili jambo, walimalize kabla halijawa kubwa, na baada hapo mechi ipigwe, kwa sababu sisi tunachotaka ni mpira. Hatuji hapa kuchambua migogoro kama iliyotokea msimu uliopita tarehe 8 mwezi wa 3. Tunataka kuzungumza Mpanzu, tunataka kumzungumza Anicet Oura, tunataka kumzungumza Pacome, tunataka kumzungumza Okello.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.